Bila shaka hujambo mwana SnS, karibu sana. Nipo na uongozi wa shule ya Rajoy ama Rajoy Daycare and Preschool. Nipo na madam hapa, jitambulishe tafadhali. Karibu sana na ukujue.
Asante. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kutujalia sote kufika hapa. Kwa majina anaitwa Madam Salma, ni Marketing Manager wa Rajoy Day Care and Preschool.
Madam hapo.
Kwa majina naitwa Madam Priska, ni deputy wa Rajoy Day Care and Preschool.
Aka msaidizi. Madam hapo ni mama yake Ayzar, huyo ni kijana ambaye aliandikishwa Rajoy akiwa na hivi kipindi kile alikuwa na miezi miwili au mitatu.
3 kasoro.
Mitatu kasoro, alikuwa mdogo sana, lakini sasa hivi jana amekuwa hapo anaangalia hiyo mic vizuri. Anaendeleaje Ayzar sasa hivi kiafya, lakini pia kitaaluma?
Anaendelea vizuri. Sasa hivi ana mwaka mmoja na nusu. Leo ametoka kuchoma sindano ya chanjo mwaka mmoja na nusu.
Ndio maana nahisi haya mazingira isije kawa kuna part 2 tena hapa ya kuchomwa. Amechomwa wapi? Kwenye mkono au kwenye makalio huku?
Kwenye bega.
Kwenye bega at least. Huwa anakuwa hivi anapoona wageni ama sura ambazo hazifahamu mara zote.
Yes, anakuwaga hivyo mpaka kwa hiyo sehemu mpaka akaekae azoee mazingira ndo anakuwa kawaida, lakini hivi sura nyingi mpya anakuwa kidogo grumpy.
Sawa. Mama yake labda utueleze maendeleo yake na namna ambavyo Rajoy imeweza kumuingizia maarifa na knowledge mpaka sasa hivi, unaweza ukamuongeleaje?
So far maendeleo yake mazuri.
Yeah.
Ana utofauti mkubwa kwa sababu sio mtoto wangu wa kwanza, ni mtoto wangu wa tatu.
Okay.
Kwa hiyo ina maana ninaweza kuona tofauti na wenzie hata na watoto wengine ambao hawajaanza shule mapema, tofauti na wengine ambao wangetegemea, lakini yani ana mabadiliko positive sana. Ana count 1 to 10. Unaweza usiamini mtoto wa 1.5 ana count 1 to 10, anasema afu hapo anaishia D kwenye herufi hizo, anaishia D.
Yeah.
A for apple, B for ball, C for cat. Ile sema C zake ile wana kama wenyewe wanavyosema A B K D, ndio hivyo anavyosema.
Yeah.
Vingine pia anaelewa vyote, ukiwa unamwelekeza Kiswahili, Kiingereza anaelewa. Kwa tena na vitu vingine unaweza kumwambia kaa chini, asikae, kumwambia sit down akasit.
Okay.
Simama, stand up. I guess kwa sababu shuleni kwao anaongea sana Kiingereza, nyumbani ndo tunamuongelesha Kiswahili, ingawa na ndugu zake wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo anaufahamu tofauti na ambavyo ungesema kama mtoto ambaye
Bibi Ayzar, tunataka tumsikie mama tafadhali, eh?
hajaanza shule mapema. Mtoto ambaye yuko tu na dada, mostly wanakuwa wanaimba nyimbo za Bongo Flava, sio vitu vya education wise.
Yeah. Okay. Sasa ndo kakasirika kabisa hapo. Ayzar vipi bwana, eh? Utaki tukupeleke mjini eh? Okay. Kwa hiyo unafurahishwa na maendeleo yake.
Nafurahishwa kusema ukweli.
Yeah.
Yes. Rajoy ni shule nzuri, nasaidia vitu vingi. Kwa mfano kama leo clinic, mimi niko ofisini, wao wamenisaidia clinic.
Yeah.
Mostly anaenda clinic na shule.
Oh.
Yaani wana play part ile daycare kweli kweli.
Yeah. I say Ayzar vipi bwana, eh? Tupige story tufurahi. Let's talk. Let's laugh. Let's play, eh? Ayzar, what's up? Mbili haikai, moja haikai, eh?
Top.
Ukiwa naye madam hapo, wewe pia umekuwa naye tangu akiwa mdogo sana bila shaka.
Yes, nimekuwa naye mkiwa kuanzia akiwa ni mdogo, kuanzia anaanza niko naye.
Tangia anaandikishwa unamuona.
Yes.
Hebu muelezee maendeleo yake na mpaka sasa hivi.
Na maendeleo ya Ayzar kwa kifupi kama alivyoeleza mama ni mazuri, yuko tofauti na yule mtoto ambao analelewa na dada mitaani, kwa sababu mtoto akiwa mdogo Ubongo wake unakuwa play.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pale unavyomlea na dada nyumbani, dada atamwimbia nyimbo za Bongo Flava. Kwa hiyo mtoto atashika nyimbo za Bongo Flava baada ya kushika maneno ya elimu. Kwa hiyo pale unavyompeleka mtoto akiwa na umri mdogo, inasaidia mtoto anapata uelewa mkubwa wa kimasomo na mambo mengine ya kumjenga kuliko yule mtoto ambao analelewa mitaani. Kama Ayzar, na pia ukimpa activities tofauti anafanya, anaweza ukamwambia paint, unampa kwa mfano apenti mti, unampa kala, anajua nini natakiwa nifanye pia.
Yeah.
Hata ukimwambia like wash clothes pia anafanya, yani anajua kazi tofauti tofauti. Kwa sababu pale tunafanya va class na out of class. Kwa hiyo mtoto anatakiwa ajue vitu vya shule na vitu vya nyumbani, asije akaona mama leo anapika maandazi, maandazi ndo nini?
Yeah.
Sisi tunawafundisha pia kazi mbalimbali za kufanya.
Okay.
Yes.
Yeah, na study za kazi na masuala ya nyumbani. Madam, so wewe jukumu lako pale nini kama mtu wa masoko pale?
Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba shule yetu tunaitangaza kutokana na sifa ambazo zipo na wengi wameshafika na wameziona sifa hizo. Pia ni lengo ni kucreate awareness na kuwaambia wazazi kwamba inawezekana mtoto kwanza akiwa na umri mdogo hata wa wiki 2 akapata hiyo elimu.
Yeah.
Na pia si watoto tu ambao ni normal kids, kuna watoto pia wenye autism. Marketing sio tu una market kwa ajili ya in business tu, lakini pia tunalenga the social cultural community ya Mtanzania. Katika shule yetu ya Rajoy tunapokea pia watoto wenye autism, ambapo mimi mara nyingi pia huwaga ninajitahidi sana katika kuleta ile awareness kwa Watanzania kwamba watoto wenye autism wanaruhusiwa pia kuja mashuleni kama watoto wengine wakapata elimu na sio kuweka majumbani. Ndiyo, katika upande wa masoko tunajitahidi sana in terms of enrolling kids kutokana na hususan na autism na yeah, vitu kama hivyo. Yes.
Sawa.
Lakini kiujumla shule yetu hata kama ni marketing manager tu, lakini nanikuta pia saa nyingine niko na watoto nafanya activity hizi, kama ni muda wa kudance na mimi unanikuta kwenye dancing.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuna code mix.
Kwa nini Rajoy ni shule nzuri na ina mzazi anapaswa mpeleke mwanae pale?
Niseme kutokana na ubora wa elimu tunawapatia watoto, usalama, na tunazingatia sana afya pamoja na afya ya akili ya mtoto. Tukiongelea kuhusu ubora wa elimu pale tunatumia mtaala wa Uingereza UFS ambao tunachanganya na mtaala wa Tanzania. Ule unatuguide sisi namna ya kuwapa elimu watoto kuanzia hata akiwa wiki 2 mpaka kwa kwake, ambao tunapokea pale kuanzia wiki 2 mpaka miaka 5. Upande wa usalama, shuleni kwetu tuna usalama kutokana na tuna CCTV cameras na pia walimu wamekuwa trained concerning child protection, safeguarding na vitu kama hivyo ili kuwalinda watoto. So unajua sasa hivi mambo yamebadilika, kesi haziishi za watoto na kadhalika. So Rajoy ni sehemu ambayo ni usalama ni 100%. Kuanzia mtu akiwa yuko nje ya Rajoy anahojiwa, tuna kamera kuanzia nje ambazo unahojiwa ukiwa uko nje kabla ya kuingia ndani ya shule mpaka unapokuwa ndani ya shule, na zinakuwa monitored. Na upande wa afya ni upande wa chakula na mazingira kiujumla. Tunahakikisha mazingira yetu ni masafi masaa 24, ikiwemo vyoo, floor na chakula kinapikwa mule mule, hatununui chakula. Kwa hiyo tunazingatia sana afya ya mtoto na vitu kama hivyo. Hivyo basi I'm feeling so proud kusema kwamba wazazi wanatakiwa walete watoto wao shuleni kwetu kutokana na vitu kama hivyo. Yes, na bado tuna mambo mengi mazuri sana tena.
Oh, sawa. Haya, umesikia mambo mazuri kabisa kutoka kwa madam hapa kuhusiana na kwa nini Rajoy ni shule nzuri na bora na kwa nini unapaswa mpeleke mwanao pale. La kwenye ugeni huu pia wameongozana na director, mkurugenzi wa shule. Karibu sana mzee wangu, jitambulishe tafadhali.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Faza Rusozi. Na pia ni mwenyekiti wa wachezaji wa veteran wa zamani
Kwa maana ya soka.
soka.
Umecheza wapi mzee wangu? Hebu tupe background story kidogo.
Mimi ni mwenyekiti wa inaitwa UMSOTA. Pia ni mkurugenzi wa Rajoy, unaitwa Umoja wa Maveteran wa Soka Tanzania, UMSOTA.
Umsota.
Yeah. Mimi nimechezea timu ya Pan Africa, nikastaafu Toto Afrika mwaka 87.
Umechezea wapi enzi za ujana?
Yeah.
Mnafanya nini kama maveterani, activities zenu?
Ya, sisi unajua baada ya kustaafu mpira, unajua maisha yanaendelea. Na changamoto kubwa sana za maveterani ni afya. Unajua unapoingia utu uzima na afya nayo inakuwa mgogoro.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto hizi tumekutana nazo nyingi sana, wenzetu wagonjwa, na siku hizi bila bima maisha hayaendi.
Kweli.
Ya, kwa hiyo tunajaribu, tumeanzisha umoja kuwasaidia wenzetu ambao kidogo hali zao sio nzuri, na umoja huko Tanzania nzima mpaka Zanzibar. Makao makuu yako pale pale Magomeni pia, mtaa wa Ifunda, Magomeni Mikumi. Kwa hiyo Rajoy, tunashirikiana na Rajoy kwa sababu tunataka tuanzishe hao vijana wadogo, tuwatengenezee kiwanja cha michezo ambao tutakuwa na wazazi wanaleta pale kuwafundisha. Na sisi kama maveteran wengi ni walimu wa mpira. Kwa hiyo tukishirikiana na Rajoy ni rahisi sana kuwafundisha watoto stage za kucheza. Kwa hiyo hilo ndio tunataka tuliandae sasa hivi, kwamba na watoto pia watakuwa wanapata kipindi katika wiki au mara mbili kwenda kufanya mazoezi ya michezo mbalimbali. Yeah.
Unaizungumziaje shule ya Rajoy kwa mzazi ambaye anatafuta option ya kupeleka mwanae either ni mdogo kabisa kama Baby Ayzar alivyoanza na miezi 3, sasa hivi ana mwaka na nusu, lakini kuna wengine wana autism na watoto wa aina tofauti tofauti.
Yeah.
Ungependa kumwambia nini mzazi?
Wazazi tunawakaribisha kwa sababu kama ulivyomwona mtoto tuliokuja naye kaja pale bado ana mwezi mmoja na hajafika miezi miwili. Sasa angalia na mwaka mmoja na kitu. Kwa hiyo angalia maisha ambayo amelelewa pale mpaka alipofikia stage hii, ni mafanikio makubwa sana ya Rajoy. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo mzazi anakaribishwa kuleta watoto wao katika umri ambao madam ameelezea, kwa sababu inajenga uelewa wa haraka kwa watoto. Unajua mtoto kanae vizuri, hata akitoka pale shule akirudi nyumbani mzazi anaona kuna mabadiliko. Yeah. Kwa hiyo kama mtoto ambaye unakaa nao miezi miwili mpaka anakuwa na zaidi ya mwaka mmoja, kwa kweli ni maendeleo ya kujivunia sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Turudi kwako deputy. Vipi watoto wanaendeleaje kwa ujumla sasa, wewe kama msimamizi na unaona kila siku pale shule?
Kwa ujumla watoto wetu wanaendelea vizuri kwa sababu tunawalea kwa uangalizi. Mzazi tukiwa tunapokea watoto kwa kila siku, ile asubuhi kabla ya kuingia ndani, mtoto anakaguliwa, tunamwangalia. Kama alikuwa mgonjwa amepelekwa hospitali, na maana mzazi anatupa taarifa, huyo mtoto tunamlea kwa uangalizi kwa sababu tushapata taarifa kutoka kwa mzazi. Na pia amekuwa na tatizo, maybe mzazi hajaona, tunachukua noted, tunampa taarifa mzazi. Tuko na fomu ya kujaza mtoto anapoingia na mtoto pia anapoondoka. Na pia wana daily diary ambayo inamwelezea mtoto pale anachokifanya kwa kila siku. Akiingia asubuhi, kama aliimba, aliruka, alilala, mtoto anaelezewa. Kwa hiyo mama au mzazi wowote yule aliyekuwa nyumbani ajui mtoto ameshindaje, amuone na maanisha, but akirudi nyumbani akiangalia daily diary anajua, oh, leo mwanangu amefanya 1 2 3. Kwa hiyo hiyo inamwelezea mzazi, anajua mtoto wangu yuko wapi na anaenda sehemu gani. Yes.
That's awesome. Mchakato wa kujiunga leo huu tuko mwezi wa 8, sio? Ni muda wowote kama mtu anataka kuleta kijana wake pale, mwanae pale, au kuna muda maalum?
Okay, the peak ambayo tumeifungua kwa sasa ni imeanzia Julai na inaendelea mpaka mwakani. Kwa hiyo kuanzia Julai bado enrollment ipo na wanaweza wakatufollow kwenye pages zetu zote, tunakuwa tuna post matangazo ya new enrollments for 2024 ambayo imeanzia July to 2025. Na tayari tumepokea watoto wote ambao wanahitaji mahitaji maalum, yani special need au mahitaji mengine na normal kids tunawapokea. Kwa muda upo, kama mzazi anahitaji kumleta mtoto wake hajachelewa kabisa.
Kabisa, ni muda sahihi na muafaka kabisa kwa mtoto wake kuanza shule. Yes.
Kuna namba za kupiga labda mwingine?
Yes, tuna namba yetu ya simu ni Vodacom 0754 777 111. In English 0754 777 111. At Rajoy Schools ndo peji yetu ambayo inapatikana TikTok, tupo TikTok, tupo Facebook, tupo Instagram, Twitter, yani kona yote ya social sisi tupo. Yes.
Kama kuna maneno ya mwisho kumalizia yenye uzito, tafadhali tumalizie. Tuanze na madam.
Maneno yangu ya mwisho, napenda kuwapa taarifa wazazi wote wanayenisikiliza na kuniangalia muda huu, watuletee watoto Rajoy kwa sababu walimu tunawapenda watoto na tunawajali, tunawalea na kuzingatia vigezo vyote vya mtoto. Hatuangalii mtoto huyu ni autism au ni wa kawaida, wote tunawalea, tunawapa haki sawa.
Okay. Sawa, mzee wangu, la kumalizia lipi?
Mimi nashukuru sana, tuna walimu makini na usalama pia mkubwa sana. Kwa sababu huwezi kumpeleka mtoto sehemu ambayo ina usalama. Usalama upo, chakula, security yote pale pale shuleni. Kwa hiyo tunawakaribisha walimu kwa sababu unapompeleka mtoto wako hata ukiwa nyumbani una amani kwamba mtoto wako yuko sehemu salama. Kwa hiyo ndio jambo ambalo tunajivunia zaidi.
Okay.
Cha kuongezea hapo, sina maneno mazito, ila la muhimu zaidi ni kwamba mzazi anakuwa anajiuliza, je, hao walimu, how can we trust them?
Karibu. Yeah.
Yani tunaamini vipi kwamba hao walimu hawana any dark background, ushaelewa eh? So in Rajoy walimu wote wanafanyiwa police check, wanaangaliwa their background. Kwa hiyo lengo la police check ni kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye yuko pale ni salama kwa mtoto. Zile kamera zipo, lakini kuna extra ambayo tunafanya ni police check. Kwa hiyo tunafanya, walimu wote tumefanyiwa police check na tuna medical examination form kutoka hospitali ya serikali. I mean, lazima upitie kwenye medical examination form. Kuna magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo yale yanatutaarifu kwamba you are safe for the kids, unaweza ukakaa nao na ukaendelea nao kama kawaida. Yes, na pia shuleni kwetu tuna holiday clubs ambao huwaga ziko siku ya Jumamosi. Kwa hiyo wazazi pia muwe mwaleta watoto wenu siku za Jumamosi, ambao hizi ni holiday clubs za Jumamosi. Watoto instead ya kukaa nyumbani, mnaweza mkaleta pale, kuna swimming pool na michezo mingine tofauti tofauti. Kuna facility nyingi ambazo tunatoa Uingereza ambazo ni kwa ajili ya kumsaidia mtoto na vitu vingine. Yes.
Okay.
Na labda cha kuongezea zaidi, kuna siku nilikutana pia na mmoja Mtanzania mwenzangu, tukaongea swala la mtoto kuanza shule akiwa yuko na chini ya mwaka mmoja.
Computer lesson.
Akasema sasa huyu anafuata nini shule? Huo si anaenda kucheza tu.
Na wengi wamekuwa wakisema hivyo.
Yani hawaamini kwamba wiki mbili, mwezi, anafuata nini shule.
Nataka waeleweshe. Yeah.
Yani kila kitu ambacho mtoto anakigain per day, kile kitu kinastiki kwenye kichwa chake. Pale shule tuna facilities nyingi za kumfanya mtoto aweze kutambua, yani kugain vitu day by day. Mfano Ayzar, huwezi kuniambia Ayzar alianza kujua 1 akiwa yuko na mwaka mmoja ule na nusu, na maana alianza akiwa yuko mdogo. Yani anakuwa akisikia 1 2 3, akilala akiamka anaona kule kuna picha zinazunguka, vitu kama hivyo. Akilala akiamka anaona letter A B, anaona kuna apple. Na Ayzar anapenda sana kompyuta. Yani katika watoto wetu ambao anajua kushika ile mouse yenyewe ni Ayzar, na ndio mdogo kuliko wote. So Ayzar amekuwa katika yale mazingira ambayo yanamjengea skills development, anajua what to do, what not to do, a lot of things. Kwa ile inamjengea pia confidence mtoto, anajua ni kitu gani anataka, kipi hataki. Instead tu ya kukaa nyumbani akaangalia katuni akacheza na dada, ile mtoto akili yake ina stuck. Unaona kuta wenzetu mtoto ni mdogo lakini anaweza akakuquestion mtu mzima mpaka ukasema ile swali linatokea wapi.
Kabisa, na anajiamini pia. Yeah.
Anajiamini na anajua hiki kitu sikitaki, hiki nakitaka. Yeah, ni hilo tu.
Okay. Utaka kuongeza kitu nisikia?
Wakaribie sana.
Sawa, basi tumeongea yote ya muhimu kabisa. Tumshukuru pia Mama Ayzar pamoja na Ayzar mwenyewe anapata ni nini hiyo sasa, sijui ni dina hiyo au ni
Hiyo dina sapa.
Sapa.
sapa. Sawa. Niseme asante sana kwa wewe ambao umetazama hapa Rajoy, wa follow kwenye kurasa zao zote za mitandao ya kijamii amezitaja hapa.
ili uweze kujifunza na kujua zaidi kile ambacho kinaendelea, lakini kuona picha za watoto pamoja na location yenyewe. Mimi naitwa Frederick Bundala. Actually iko Magomeni, tumesahau kutaja location.
Yeah.
Yeah.
Shule yetu inapatikana Magomeni Mapipa, mtaa wa Tosheka, street number 31, I mean street number 31, au tuseme
Mtaa wa Tosheka, namba
mtaa wa Tosheka, nyumba
Yeah.
nyumba
namba 31. Ipo Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, Tosheka Street 31, ambayo ndio namba ya nyumba. Karibuni sana Watanzania wote, mwalete watoto wenu mikono salama na sehemu ya uhakika.
Sawa, mimi naitwa Frederick Bundala. Asante kwa kuwa nasi hapa hadi wakati mwingine, kwa heri.
Watoto wadogo na wachanga, elimu bora wanapata, mazingira bora wanajifunza, shule bora, walimu bora, mazingira bora, elimu bora, taaluma bora, usalama bora, afya bora na wazazi bora. Tumejipanga, tunapokea watoto wote, si tunawalea watoto kuanzia wiki tunawalea.